Chukua nafasi hiyo kuwakaribisha hata wale wako kwa online. Tunajua ya kwamba ni live broadcast na tunajua ya kwamba tunasikika na wengi. Na wale ambao wako kwa line yetu katika mtandao, tunajua ya kwamba tunaendelea pamoja, na nimeona ni wengi sana ambao wanatutazama na wale ambao wana comment na wale ambao wana share. Kwa hivyo muendelee katika jina la Yesu. Tuko pamoja. Ni leo tu ambao hatupatani, muko mbali mbali, lakini wakati utafika, wakati lango litakalikuwa limefunguliwa na tutaingia katika nyumba la Mungu tukiwa sisi wote. Nachukua nafasi hiyo kusema ni asanti kwa hao wachache ambao wamefika. Niseme ya kwamba Mungu ni mwema na Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Mimi naitwa Pastor David Bless wa BVC Churches of Church in Kenya katika jina la Kristo Bwana. Bwana asifiwe sana. BVC ni kanisa la Bwana ambalo liko hapa Kenya, liko Afrika na hata litatembea mpaka dunia nzima pahali injili itakaohubiriwa. Biblia inasema ya kwamba and the word of the ministry or the word of God itahubiriwa duniani kote, na hapo ndio mwisho itakaofika. Na kwa sababu bado hatuja hataenda mbali, kwa hivyo msijali, Yesu hatarudi haraka. Kuna wakati wetu wa kufanya kazi. Hata korona haitatuzuia tuhubiri, kwa sababu tutahubiri mpaka wote dunia nzima. This is the great commission ambao Bwana wetu alituachia ya kwamba we go ye. And I thank God during this season hii ambayo ni ya pandemic, mimi naona kugali kuna mafuno. Yesu alisimama na akasema, naona mashamba yamefurika, mafuno ni mengi sana, lakini watendakazi ndio wachache. Kama wakati wa kiangazi, nataka kusema kama mtumishi wa Mungu, Isaka alipanda wakati wa kiangazi, and in the same year yeye akafuna maradufu katika jina la Yesu. Kwa hivyo hata biashara, nyinyi ambao mmeingia na nyinyi ambao mnanisikia, endelea kufanya, na katika hali hii ngumu ya kimaisha utafuna maradufu katika jina la Kristo Bwana. Mimi nafurahi sana wakati napoona wale ambao wameokoka ni vijana ambao wameokoka, na ninaona kwanza Mungu alikuwa na kusudi kubwa sana kutupa hili lango. This northern gate tuliomba na Mungu akatupa. Nami najua ya kwamba Mungu atazidi kuokoa wengi. Hii kanisa litakuwa likijaa wale ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka wanakuja wanaokoka ili tuweze kuendelea. Na hii ni dhihirisho ya kwamba God is with us. Praise the name of the Lord. Kama watano wameokoka katika kipindi hiki, na hata kuna wengine ambao wanaendelea kusema ya kwamba wanakuja katika jina la Kristo Yesu. Tumchapie Bwana makofi kwa sababu ataendelea kufanya mambo makubwa. Despite ya challenges zenye ziko, Mungu angali anaokoa na Mungu angali anatenda mambo makubwa. Praise the name of the Lord. In the morning tulikuwa na ibada mzuri sana na tulikuwa tukiongea kuhusu milango. We were talking about doors and gates. Bwana asifiwe sana. Na katika Biblia imenenwa kwa njia kubwa sana. Na tukatangulia na kusema ya kwamba katika kitabu cha Psalms 24 tukasema ya kwamba kuna ancient gate ambao ziliambiwa lazima zifunguke ili mfalme wa amani aweze kupita. Nasi tukasema ya kwamba katika maisha yetu milango ni aina nyingi sana. Milango ni aina nyingi sana ambayo tunatakiwa Mungu wetu atusaidie kufungua. Na hata kama tutashindwa sisi wenyewe, tunajua ya kwamba tuna Mungu ambaye anatujali, Mungu ambaye atatutembelea na Mungu ambaye atatembea na sisi, atusaidie hiyo milango yote ifunguke ili tuendelee. Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya milango ya wokovu. Neema ya wokovu imefunguliwa, milango ya wokovu imefunguliwa, na tumedhihirishiwa na wale ambao wameshuhudia ya kwamba wameokoka wiki kama mbili ambazo zimeisha, hata mwezi bado hujaisha, na Mungu amewasaidia na Mungu amewatenda mambo mazuri sana katika jina la Kristo Yesu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Psalms 24 ili tuweze kuendelea mstari wa 7 na mstari wa 10. Praise the name of the Lord. Na nitasoma mstari wa 7 unasema ya kwamba lift up your heads, O you gates, and be you lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. 9. Lift up your head, O you gates, even lift up them up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory?
The Lord of hosts, he is the King of glory. Praise the name of the Lord. Milango ambao ni ya zamani, milango ya kisasa. Biblia inasema ya kwamba nishati itafunguka. Yote ambayo inainuka lazima yote ifunguke, na ikishafunguka itakaa ikiwa wazi, na ikikaa ikiwa wazi, mfalme wa amani ambao jina lake ni King of Glory ataingia ndani, na akiingia ndani ataleta wokovu, akiingia ndani yeye ataponya, akiingia ndani atasaidia watu wake. Praise the name of the Lord. Mi nataka milango yote ifungulike, yote ifunguke, mlango wa roho yangu ufunguke, ili huyu mfalme wa wafalme aingie ndani yangu, na akiingia ndani yangu mambo yote yatakuwa sawa, mambo yote yatakuwa sawa, atakusaidia, atakushughulikia katika jina la Kristo Bwana. Kunaonekana kuna milango ilikuwa inakataa kufunguka, lakini Biblia inasema ya kwamba even the ancient gate must open up. Praise the name of the Lord. Oh, you gate, and be lifted up, you everlasting doors. Hata sio moja. Kwa hivyo milango ni mingi sana. Utaweza kuwa we mwenyewe una milango mingi sana, na hiyo milango ambayo umejaribu kufungua inakataa. Adhuhuri ya leo nataka kutangazia kwamba itafunguka. Asubuhi ya leo itafunguka, na ikishafunguka the King of Glory ataingia ndani, atakubariki, atakusaidia, atakushika na mkono, atakuinua. Na hata tulisoma pahali pengine tukasikia ya kwamba aliambia mtumishi wake Koresh, Cyrus, ya kwamba fear not, kwa sababu ni mimi Bwana ambao nitakushika na mkono wangu wa kuume ili nitiishe milango. Praise the name of the Lord. Katika Isaia 45 tena tulipitia pale. Ninasema sema namna hiyo kwa sababu already tulipitia pale na tunataka kuendelea kulingana na vile Mungu atakavyotusaidia. Isaia 45 Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia his anointed Cyrus, akamwambia nisikize, my anointed one, mimi nitakufanya mambo makubwa, mimi nitakupeleka mpaka kwa mataifa pahali ungeweza kufika, mimi mwenyewe nitakufikisha, na hata nitakupea mataifa ambao watarelease your blessing. Praise the name of the Lord. Tunasikia milango ya kila namna ikifunguka, milango ya zamani na hata ya kisasa ikifunguka, Mungu atatushika na mkono na Mungu atatusaidia. 45 inasema ya kwamba 45 verse 1 mpaka 3. Thou says the Lord to his anointed. Praise the name of the Lord. You are the anointed of the Lord this morning. We are not talking to Cyrus today. We are talking to you. You can put your name in the name of Jesus Christ. Thou says the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nations before him, and I will loose the loins of kings, to open before him the two refilled gates, and the gates shall not be shut. Praise the name of the Lord. We are talking about the gates and the doors. Praise the name of the Lord. And those gates shall not be shut. Mungu akikushika na mkono akupeleke na hakikisha ya kwamba mlango umefunguliwa. Hata shetani na jeshi lake likuja lijaribu kufunga, hautafungwa. Hautafungwa katika jina la Yesu. Kama Baba amenyosha mkono wa kukubariki, hata washikane mikono na kuambia utapasua na kuambia utatomboa, kwa sababu ni Mungu atakusaidia na ni Mungu atakuinua katika jina la Kristo Bwana. Sasa Cyrus akaambiwa kwamba usiogope. Hata Cyrus hakuwa Mjuu, yeye hakuwa Mwisraeli, alikuwa mtu ambaye alitumiwa na Mungu kwa njia kubwa ili atekeleze wajibu wake. Assignment ya Mungu lazima ingetimia. Mstari wa pili unasema ya kwamba I will go before you. Mimi Yehova, I will go before you. Hata sasa Mungu wetu ataenda mbele zako, na akishaenda mbele zako, and make the crooked places straight. That's the first assignment. He will make the crooked places straight. We mwenyewe unajijua, unajua kwamba wewe sio straight, unajua pahali unapitia, pahali unakwama kwama, lakini he will make sure that all the crooked places shall be made straight in Jesus' mighty name. Ili lango lifunguke na uwe ukiingia na unarudi bila kusumbuliwa, bila kukwazwa, lazima atengeneze all the crooked places straight in Jesus' mighty name. Kama ni wokovu, usimame vizuri ili uwe connected na network ya mbinguni, ili wakati Mungu anapoongea unasikia, ili wakati anapokuingisha kwa hatima yako unaingia bila kuwa na wasiwasi. I will go before you and make the crooked places straight. I will break Into pieces the gate of brass and cut into sunder the bars iron. Praise the name of the Lord. The Bible says even this gate now, hii ambayo ni ya brass, hii ambayo ni ya iron, hiyo ni ngumu sana sana sana, lakini Mungu ataibreak into pieces in Jesus mighty name. Kuna ile tunasikia atafungua, lakini hii moja, hii ambayo inakulemea, atasema funguka, atasema funguka, itakata katika katika jina la Yesu. Kuna zile ambazo zinakataa, kuna foundation zingine zinakataa kuashiria, lakini Biblia inasema ya kwamba nikikushika na mkono nitakuongoza. Hata kwa hizo zinakaa kama chuma, hizo zinakaa kama brass, hizo zinaonekana kama hasisikii, hasitaki kufunguka. Biblia inasema ya kwamba atazikatakata katika jina la Kristo Bwana. Na akishazikata, na unajua zile zimekuwa hata sealed, zile zinakuwa zinawekwa hata zinakuwa zimefungwa na padlock, zinawekwa na zile zenyewe. Hata kuna wengine wanaweka mpaka na seal na moto wa gas. Biblia inasema ya kwamba lazima itafunguka, lazima itafunguka. Na hizo zimefungwa namna hiyo, mnajua ni nini? Imefungia dhamana kubwa sana, imefungia riches nyingi sana ambazo zimefishwa huko ndani. Mlango ukiwa umefungwa huwezi ukaona ndani, hata ndani hakujawakishwa stima, lakini ukishafunguliwa stima na mwangaza utaingia na utaona hidden riches, utaona utajiri, utaona dhahabu, utaona dhahabu,
New companies.
utaona silver, utaona new companies, utaona employment, utaona estate, utaona plot zingine mpya, utaona gari mpya. Hata kama unataka kuona nduthi utaona. Hata ukitaka kuona ile kitu, ona zote. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba akishafungua kwanza hiyo ambayo ni kubwa, ile ambayo atakatakata into pieces. The Bible says, and I will give you, wewe, treasures of darkness. Treasures of darkness zile zilikuwa kule ndani. Hizo treasures zote zitatolewa. Watu wa BVC pokeeni. Watu wa BVC pokeeni. Wale ambao wako kwa online pokea. Those are yours in Jesus mighty name. Baada ya mlango kukatakatwa na kufunguliwa, kuna treasure. Praise the name of the Lord. And I will give you the treasures of the darkness and the hidden riches of secret places, that you may know that I, the Lord, which call you by your name, I am God of BVC. I am God of Israel. Praise the name of the Lord. Ya kwamba mimi nitakushika na mkono, nikupeleke kwa lango lako. Ingawaje ulikuwa umekataa kufunguka, ukiniona utakatika katika. Na tukishaingia ndani, nakwambia shukua, nakwambia shukua, nakwambia shukua, nakwambia shukua. Hakutapatikana masikini, hakutapatikana fukara miongoni mwao. Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy, hata Genesis, Ibrahimu baba wetu wa imani, yeye alikuwa tajiri sana. Praise the name of the Lord. Hata wewe mjiambiage, hata unajicomfort, unasema mimi nitakuwa masikini ni muige gani? Ngotuĩka mũthĩni ndũkie ũ. Ithe witũ Ibrahimu arĩ gĩtonga. Hallelujah. And you are the son of Abraham. The Bible says to the, okay, light, this thing says that he is holy. He is holy, yule ambao amebeba funguo. He that is true. Praise the name of the Lord. He is holy and he is true. He that has the key, he has the key. Praise the name of the Lord. He has the key of David. Kwanza sio keys, he has a key. Kwa hivyo akifungua aweza kapea mtu mwingine, hiyo ni yake. Yeye akifungua anakaa na hiyo key. Praise the name of the Lord. Hii sio ya kila mmoja, ako na key hiyo moja. Akisema ni wewe atafungulia, ni wewe atafungulia. Hallelujah. Hakutakuwa na photocopy ya baraka zako, itakuwa hiyo, kwa sababu anafungua alafu anaenda na key. Praise the name of the Lord. Hata wacha key zingine zichukuliwe. Yeye anasema ya kwamba the one who opened and no man shut, and shut and no man opened. Praise the name of the Lord. That is our God. Na kwa sababu atatufungulia na sisi tunatakiwa tufanye namna gani? Anatufungulia kwa sababu sisi ni wakina nani? Mstari wa 8 unasema ya kwamba I know your works. Praise the name of the Lord. Kama una job, kama una kazi ya Mungu, kama hujaokoka sawa sawa, Mungu anakujua. Kama hujasimama vizuri, Mungu anakujua.
Usitarajie key, usitarajie mlango. Bwana asifiwe sana. The Bible says I know your works. Sasa aliambia Philadelphia, hata anaambia BVC, I know you and I know your works. Sasa ndio ninakupa mlango ukiwa wazi. Biblia inasema ya kwamba I know your works. Behold, I have set before you an open door. Kwa sababu najua matendo yako, ndio ninakupa mlango ukiwa wazi. Praise the name of the Lord. May God know our deeds. Praise the name of the Lord and our works in the name of Jesus Christ. And no man can shut. Praise the name of the Lord. And no man can shut it. Mungu ametupa mlango ukiwa wazi na hakuna mtu anasema ya kwamba ataweza ufunga. For you have a little strength. Hata Mungu anajua udhaifu wetu. Anajua kama ni mlango ataashiria sisi tufungue hatutaweza. Lakini kwa sababu tumeshika neno, yeye anatupa mlango ukiwa wazi. Part B inasema ya kwamba part B says, and have kept my word and have not denied my name. Hata wakati huu shida imewaka kama moto. Wakati huu kanisa linapitia kwenye moto. Wakati huu Kenya inapitia kwa yale majaribio. Tunajua kwamba hatutakana Injili. Usikane Injili, usikane neno kwa sababu ya mapepo inajiita vile inajiita. It doesn't matter. Mungu wetu anajua. Anasema kwa sababu hamukunikana kwa hiyo miezi 6 hiyo ambayo already imepita, na shida nyingi sana, kulala njaa na kufutwa kazi na kukaa na njaa, kwa sababu hukunikana, umeshikilia ndoto, umeshikilia neno. Nimekupa mlango, nimekupa mlango sasa, nimekupa mlango sasa, na hakuna adui awezaye kuufunga katika jina la Yesu. Mi naona kanisa la Mungu likipewa milango ikiwa wazi. Naona kanisa la Mungu milango yao imewekwa wazi. Biblia inasema ya kwamba mtatoka, mtaingia, na tena mtaingia kwa hazina zenyu zenye hamjui. Kila mmoja aridhishwe utajiri wake na ukuu mkubwa katika jina la Yesu. Utabarikiwa mpaka majirani washangae. Utabarikiwa mpaka adui aseme umebarikiwa, na wachane na wewe kwa sababu wewe ni mtu wa baraka, na wewe umeitanishwa na umekuwa connected na Ibrahimu, baba wa utajiri na baba wa imani, katika jina la Yesu. Nataka nirudie tena. Kwa nini tunapewa mlango ukiwa wazi? Kwa nini Mungu anatushika na mkono na kupeleka? Biblia pale katika Isaia inasema ya kwamba all the crooked ways or places zitawekwa laini, na barabara zote ambazo zimeparusa ataziweka tembarare. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu anataka utakatifu. Ningeomba kanisa tuwe na utakatifu. Ningeomba kanisa tuwe na utakatifu. Licha ya changamoto na njaa na mambo mengi, tuwe watakatifu katika Bwana. Na tukikaa na tushikilie utakatifu, Mungu wetu atatubariki na hata atatusaidia. Biblia inasema ya kwamba because I know your works, behold, I have set before you an open door, and no man can shut it, for you have a little strength. Mungu anajua tuko na little strength, tunahitaji msaada. And have kept my word, and have not denied my name. Praise the name of the Lord. Hizo ndizo sababu zinafanya kila mmoja wetu apate mlango ambao uko wazi katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu kila aliye na masikio, kila ambao ananiona, yeyote ambao ako katika ushirika wa leo ama kwa service ya leo, aweke laini zake vizuri na Mungu, na kwa imani shikwa mkono, na kwa imani funguliwa milango, na kwa imani fanya vile ungeweza kufanya katika jina la Yesu. Ninasikia nikihimizika ya kwamba kwa sababu utashikwa na mkono, haleluya, utakuwa a way maker kwa familia yenu. Praise the name of the Lord. Utakuwa wewe, ni wewe utakuwa msaada kwa watu wenyu. Kwa sababu ukiridhishwa na utajiri, nani atakuwa kama wewe? Praise the name of the Lord. Utakuwa the first person in your family. Praise the name of the Lord. Pengine hata kununua gari, hata kununua ploti, hata kwenda pahali unataka kwenda, kwa sababu huu utajiri ni mwingi sana. Hata Biblia inasema ya kwamba atakushika na mkono akupeleke kwa nations. Kwa hivyo akupeleki kwa villages, you are going to the nations. Hallelujah. Kama kuna watu ambao hawajapanda kwa ndege kwa familia yenyu, you will be the first one. Kama kuna mtu ambao hajanunua ploti kwa familia yenyu, you will buy one. Kama kuna mtu ambao hajawahi jenga hata nyumba, utajenga. Haleluya! Na kusudi la kujenga ni kuwa mwaminifu na uwe connected na baraka katika jina la Yesu.
Si Biblia inasema ya kwamba anajua huna nguvu, anajua huna uwezo, lakini neno umelishikilia. Hiyo ndiyo qualification ambayo inatakikana. Ushikilie neno na umwamini Mungu, na wewe una qualify. Hata wale ambao wameokoka siku ya leo ama wale waliokoka wiki hii wamequalify kwa sababu majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu anajua hata hamjui kuomba. Mungu anajua hata hamjui kushuhudia, lakini kwa sababu mumeokoka, munaingia kwa laini, munaingia kwa laini katika jina la Yesu. Pateni utajiri katika jina la Yesu. Pastor Nancy, kuja uwaelezee hiyo utajiri umefishwa wapi. Katika jina la Yesu, mpigieni makofi katika jina la Yesu. Haleluya. Na formula ya kupata hiyo utajiri katika
Amen. Utajiri umefichwa. Amen. Na Cyrus akaambiwa, I'll give you the hidden treasures. Bwana asifiwe. Wacha nimwambie, kuna mtu mmoja alikuwa ameishi amefungiwa utajiri wake. Bwana asifiwe. Kumbe yeye Mungu hakumkusudia awe mweka lango, kwa sababu he was a Jew. Bwana asifiwe. Naye ni Mordekai. Bwana asifiwe. Mordekai aliishi kwa lango kama mlinda lango, lakini yeye hakuwa mlinda lango, alikuwa amekusudiwa akae kwa mfalme. Na nanenea walinda lango wote katika jina la Yesu, mahamani wenu wote wawasukume katika jina la Yesu. Mahamani wenu wote wawasukume, mutoke kwa lango muingie kwa mfalme katika jina la Yesu. Na wakati Mordekai aliingia, alifunguliwa lango, Waisraeli wote waliokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Haijalishi ni wapi umekaa kulinda lango, wakati wa kuingia umefika. Wakati wa kuingia umefika katika jina la Yesu. Mahali umeishi, hiyo kampani umeishi ukiwa mfanyikazi wa mkono, wewe si mfanyikazi wa mkono. Kuna kampani yako mahali umewekewa na Mungu katika jina la Yesu. Hiyo gari wewe unaendesha kama si yako, kuna gari yako imewekwa mahali katika jina la Yesu. What you need is only the word. Bwana asifiwe. Use the name of the word. Bwana asifiwe. Yule kiwete aliishi katika beautiful gate. But when Peter and John came, they said, fedha na dhahabu hatuna, but what we have, the name of the Lord, rise up and walk. Huyu kiwete akaamuka, ingawaje alikaa kwa lango, aliingia ndani ya hekalu na akarukaruka. Wakati wetu wa kuingia umefika katika jina la Yesu. Amen. Lakini kenye kitafungua milango yako ni neno la Bwana. Ni neno la Bwana. Shika neno la Bwana na ukimbie nalo katika jina la Yesu. Unajua wakati mtumishi alikuwa akinena, akasema ya kwamba hata kama baba yako ni tajiri, hata watoto wako ni tajiri katika jina la Yesu. Nikakumbuka siku moja, wakati huo sikuwa na kijana, nikakutana na kasweta kameandikwa, my dad is a boss, I am a boss. Nikanunua hiyo kasweta katika jina la Yesu na nikakaweka kwa sanduku miaka mingi, na nikaanza kusema siku moja Mungu utanipa kijana na atakuwa boss, na wakati nitapewa kitu ya kuanza kumvalisha ni hii ka t-shirt. Unakumbuka kale ka t-shirt Bob alikuwa anavaa ati my dad is a boss, I am a boss. Bwana asifiwe. Unajua mara ingine inahitaji imani ya wazimu. Bwana asifiwe. Hako ka t-shirt nilikaa nayo miaka 3 kwa sanduku, nikisema wakati nitapata kijana nitakumvalisha na atakuwa boss. Wewe ni boss. Bwana asifiwe. Chukua neno la Bwana, amini hiyo neno la Bwana na litakutendea. Kama amesema atafungua mlango, anza kutenda kile kitu unatamani.
Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Siku moja nikaambia mzee wangu, I'm raising my standard. Bwana asifiwe. Nitaanza sasa, nimekaa kiwango, kuna milango ninasikia, na nikaenda nikatafuta passport. Akaniambia unatafuta passport uende wapi? Mimi saa hii sitakuwa, nitakuwa international business woman. Bwana asifiwe. Akaniambia unasema unaenda na hujui, haijalishi sijui, lakini wakati utanifika kisha kwa ndege kuna mlango wangu. Bwana asifiwe. Imagine nilitoka hapa Kenya, sijui China ni wapi, lakini nilienda. Bwana asifiwe. Nataka kuwajenga imani. Wewe unatakaga kuanza jambo, unaogopa. Wacha kuogopa katika jina la Yesu. There is an open door before you. Kuna mlango umewekwa mbele yako katika jina la Yesu. Amen. Hapa we have international business women. We have international business men. We have people who own industries, but it is in their mind. Meme industry icio imeciria-inĩ maku, lakini hujaona open door. Labda hata kwenu kuna kisima, unastahili ushibe, lakini hujashiba. Chukua hatua ya imani katika jina la Yesu, because there is an open door. There is a hidden treasure in the mighty name of Jesus. Chukua hatua ya imani na useme, I am a boss. My dad is a boss. I am a boss. My dad is a boss. My dad has treasures. You are a boss because you belong to the Almighty Father in the mighty name of Jesus.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako sasa kumedhuka. Sasa ni kuchukua imani kali katika jina la Yesu. Wewe ambao unataka biashara fanya. Wewe ambao unataka kwenda ng'ambo enda, ndege zikifunguliwa. Wewe unataka kwenda US utaenda. Anza kutafuta passport. Anza kutafuta passport. Anza kutafuta ile kitu unataka. Wewe unataka kukaa White House, nunua plot, nunua. Wewe unataka kukaa kwako, sasa chukua hiyo imani. Praise the name of the Lord. You know that's the power of faith. That is the power of faith and the power of declaration in Jesus' mighty name. You know what the Bible says? Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. And that is the word of faith. And that is the word of God in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Get what you want to get in Jesus' mighty name. Open business. Hallelujah. Haijalishi wengine kufunga wanafunga. Saa hiyo ndio unaenda kufanya shopping. Saa hiyo ndio unatafuta duka. Saa hiyo ndio unatafuta mashamba. Saa hiyo ndio unataka kujenga. Hallelujah. Wajua muujiza unajulikana ni muujiza wakati wengine wanajikusanya na kurudi mashambani. Hallelujah, kwa sababu biashara imeharibika hapa town. Saa hiyo ndio unaoga, unajipaka mafuta, unajitayarisha. Unaenda sasa kwa bank kuitisha pesa. Wewe ufanye biashara. Na ukienda Mungu anakupa kibali. Na ile kitu unaasirisha unafaulu katika jina la Yesu. Hallelujah. This is the anointing of Simon Petro. Anaitwa Simon Petro ama Simon Peter. Praise the name of the Lord. Alikuwa anakusanya nyavu zake kumekauka. Kulikuwa wakati huu watu wanafunga kazi. Hata alifanya the whole night, akafunga na akakusanya. Yesu akamkuta, akamuuliza unafanya nini? Hebu nipe hiyo merikebu mimi nifanye injili, nichape injili kama hii tumechapa saa hii. Hallelujah. Yesu hakumwambia wewe kwenda rudi huko kabla hajachapa injili. Praise the name of the Lord. Faith come by hearing. Praise the name of the Lord. Huwezi ukafanya kitu kabla hujasikia. Sikia hii. Yesu akakanyaga hiyo mashua ya Simon Peter. Akamwambia Simon Peter, inawezekana. Praise the name of the Lord. Viwete wakatembea na akaona. Hallelujah. Viziwi wakasikia, vipofu wakaona. Akaambiwa hata samaki zina masikio. Pahali zilikuwa zimepotelea, sasa sianze kukuja. Na urudi na uende huko kilindini. Hallelujah. Simon Peter alikuwa kama wewe. Akamwangalia mwalimu. Akamwambia kama ungejua unaongea na nani, me am a professional fisherman. The fisherman or whatever. Yes. Na mimi najua mchana kwa sababu nahubiri mchana, samaki hatuwezi kupata mchana, tunazitaga usiku, tunazivua usiku.
Kwa sababu haziwezi kaona kivuli chetu. Saa hii tukienda kupeleka zitatoroka. Lakini Yesu alisema sio maneno ya mchana ama experience, mimi nasema urudi. Haleluya! Hata sasa hakuna haja ati uanze Mungu akisema enda, sio ati uanze kuseek advices kutoka kwa watu. Utaambiwa kumekauka, hata mandizi inaharibika tukinunua. Utaambiwa hata tunarudi tunakula, unapika mandazi mnakula na watoto wako. Unafanya hii yote inaharibika. Wewe kwenda. Praise the name of the Lord. Baraka zako ni zako. Aliambiwa ni Yesu, umesikia vile injili nimekonga kabisa ilikuwa kwa hii machua. Si hii ndio ilikuwa platform ambayo ulinipa? Jukwaa ya kwanza ya kuhubiri injili. Praise the name of the Lord. Sasa fungua nyavu zako, ingisha kilindini. Bwana asifiwe. Akasema Bwana mkubwa, hata kama mimi najua hakuna, lakini kwa neno lako I go back. I go back. I go back. I go back to fish in Jesus' mighty name. Akasema in the name of this person, hata hakuwa anajua Yesu vizuri, in the name of that gospel I heard. Nyavu kwendeni. Na Yesu akasema samaki mpaka omena muingie, hata kuliingia mpaka chura. Haleluya! Zote ni yeye alichagua. Praise the name of the Lord. Walikuwa na akina Andrea na Andrew. Wakati aliingia zote ate zimesikia sauti ya Yesu. Zinasikia, hata biashara inasikia sauti ya Yesu. Kama samaki zilisikia, hata hiyo biashara isikie. Hiyo manguo unauza mpaka inabadilika rangi, sasa isikie sauti. Hiyo biashara unafanya, jitabirie useme kazi ya mikono yangu imebarikiwa. Mimi sitalia wengine wakilia, sitalala njaa wengine wakilala njaa. Yesu amesema ya kwamba nirudi. Yesu amesema nirudi. Praise the name of the Lord. Sio sauti ya economy, ni sauti ya Yesu. Na wakati alipotupa nyavu, ikawaje haingewezekana na ilikuwa mchana, akasikia zimeingia nyingi sana. Hallelujah. Biblia inasema akasema, Mondo warrior, praise the name of the Lord. Hii kitu nilikuwa nafikiria ni yangu peke yangu, hata siwezi nikavuta nikiwa peke yangu. Andrea, come over. Philip, come over. Hii itaweza katika ipotee tena. Wakashika upande na upande, wakaanza kufuta, wakaanza kufuta, wakaanza. Lakini Mungu hakukubali nyavu ipasuke. We endelea kushikilia neno, nalo neno litaendelea kukutetea. We hold on the word of God. Praise the name of the Lord. Uendapo, uingiapo, uketipo, ufanyapo jambo lolote, shikilia neno na useme ni Mungu alisema. Hii ambayo ninafanya sawa, sio ujuzi wangu, sio experience yangu, ni sauti nimesikia kutoka kwa Bwana. Na utafika pahali ambao ungeweza kufika katika jina la Yesu. You will be a record breaker in your life in Jesus' mighty name. You cannot be compared with other people in the name of Jesus Christ, kwa sababu wewe ni wewe and you are unique. Praise the name of the Lord. And the Bible says that you will be fearfully and wonderfully. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ni Mungu amekutengeneza vile ulivyo katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, adhuhuri ya leo ninawaombea hawa ambao wamesikia ujumbe wa leo ya kwamba milango inafunguka, unatupeleka pahali ambao hatujawahi fika, pahali hatujawahi ota. Kama vile ulitembea na Yusufu, yeye hakujua ya kwamba atakuwa prime minister, lakini milango ukamfungulia yote. Yeye hakujua mwisho, wewe ndio ulikuwa umejua mwisho. Yeye alikuwa anaona mwanzo katika jina la Yesu. Hata hawa wanajiona wakiwa duni, wanajiona ya kwamba hawataweza, lakini hatima yao itakuwa kubwa sana katika jina la Kristo Bwana. Wasaidie wao wana imani kali, wasaidie kama vile ulimsaidia Simon Peter katika jina la Yesu. Ikawaje alifanya kazi ya kuchoka sana the whole night, lakini akarudi na akapata katika jina la Yesu. Hata hawa wa BVC, hata hawa ambao wananisikia kwa online, rudini kwa kazi zenyu na mtapata katika jina la Kristo Bwana. Kama mtumishi wako ninaomba Mungu wa mbinguni kwa sababu ya taifa. Taifa linahitaji msaada. Twajua msaada wetu watoka kwako Bwana. Hakuna mwingine aliyepewa jina kubwa kama jina la Yesu Kristo, ya kwamba magoti yatapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Hata magonjwa na maradhi ambayo yameshika taifa letu, Baba wa mbinguni, na masikio na masikio watasikia yote, magonjwa ya kila namna utayafunga Mungu wa mbinguni na kuyangamiza katika jina la Kristo Yesu. Hata ekonomi ya Kenya itakuwa na itanawiri na watu wako hawatalia tena. Pokea sifa, pokea shukrani zote. Nimeomba nikijua ya kwamba umesikia na hata umetenda, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Na kanisa tuseme amen. Na kanisa tuseme amen. Na mpeni Bwana makofi kwa sababu amesikia, yeye ametenda katika jina la Kristo Yesu. Tukiwa tumesimama namna hiyo, Ninataka kuwakaribisha wale wote wako kwa online na wale wako pengine kwa church na wajaokoka, wainue mikono yao juu. Kama uko kwa online na wewe hujaokoka, ni kuamini tu Yesu na kuamini neno kama vile tumesema maneno ya milango, na ukiamini hata wokovu uko pale. Mlango wako wa wokovu utafunguliwa katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako mimi nikiwa mwenye dhambi ili uniokoe. Asante kwa ajili nimesikia neno lako. Kuanzia leo na kuendelea, mimi nimeokoka na nimekuwa kiumbe kipya. Unisaidie Yesu kukaa katika uaminifu wako. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Mtakatifu wa Israeli na Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, nimeomba kwa wale ambao wako kwa online na wale ambao wangetaka kuokoka, wale wote ambao wamepeana maisha yao kwako, Mungu wa mbinguni, andika majina yao katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa sababu utawapenda. Asante Bwana kwa sababu utawajali na hata utawasaidia. Wamekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wasaidie kukaa na kukuheshimu na hata kulitii neno lako katika jina la Kristo Bwana. Mungu ni asante kwa sababu ni wewe utawalinda na ni wewe utawafisha, na ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen and amen. Sasa umeokoka, nenda kwa kanisa ama kwa watu wengine uwashuhudie vile Yesu alivyo mwema na vile ameokoa katika jina la Kristo Bwana. Na Jumapili ijapo mmekaribishwa mahala hapa BVC katika jina la Kristo Bwana. Same time, same hour, katika jina la Kristo Bwana. Mungu awabariki.